Mfumo wa stakabadhi ghalani umewekwa na serikali kuuzia baadhi ya mazao ikiwemo dengu, choroko, mbaazi na korosho kwa lengo la kuweka ushindani wa wanunuzi na kuondoa wale wanaoitwa mtu kati. Mfumo huu hutekelezwa kwa njia ya mnada unaofanyika kwa njia ya mtandao mara baada ya wakulima kukusanya mazao yao katika ghala moja na kisha mzigo kutangazwa sambamba na tarehe ya mnada. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Singida ndani ya juma hili kupitia mwenyekiti wa kamati sera, ilani na utafiti kanda ya kati David Jumbe kimejitokeza mstari wa mbele na kuzungumza na waandishi wa habari juu ya mfumo huo wa stakabadhi ghalani hususan kwenye zao la dengu.
Stakabadhi ghalani inawalazimisha wananchi wasiuze mazao yao kwa wafanyabiashara wanaokwenda kwenye vijiji vyao, wapeleke mazao yao kwenye maghala, na pesa wanazopewa kwenye biashara hii inayofanyika ghalani ni kwa njia ya mnada. Kwa hiyo huna uhakika na bei. Ghala lenyewe unasubiri siku kadhaa, halafu wanakuja kufanya mnada. Hawa watu wanakuja na bei zao. Mahali ambapo unaweza kuweka stakabadhi ghalani ni pale ambapo wakulima wa zao husika wanapewa ruzuku, ili baadaye wanapouza iwe rahisi hizo ruzuku zinazotoka ziweze kuwa controlled na serikali iweze kudhibiti hao watu ambao iliwapa ruzuku. Lakini kwa mkoa wa Singida hakujawahi kuwa na zao lolote linalopatiwa ruzuku. Kama mnataka mfumo wa stakabadhi ghalani utumike, lazima elimu itolewe mapema, maandalizi yafanyike mapema, ili wakulima waingie kwenye AMCOS kwa hiari yao, ili waweze kupata pembejeo kupitia AMCOS zao, ili waweze kupata madawa, ili waweze kusaidiwa mbegu. Wanapofika kuuza ndio wanaweza wakaingia kuuza kwenye mfumo huo.
Katika wiki iliyopita, Kajem Media ilitembelea moja ya ghala la kuuzia zao la dengu kwa njia hii ya stakabadhi ghalani lililopo katika halmashauri ya Itigi wilayani Manyoni hapa mkoani Singida na kuzungumza na wakulima waliopeleka mazao yao, na hapa wanaeleza namna mfumo huu walivyoupokea.
Kwa siku ya kwanza kulitokana na mtafaruku mkubwa baada ya hawa watu kuja bila kutoa elimu, lakini mwisho wa siku waliitisha mkutano wa hadhara. Mimi nikiwa moja wa kupingana nao sana, nilipingana nao kwenye mkutano wa hadhara, na asubuhi nijidamka hapa wakanipa elimu nzuri, na baada ya kunipa elimu nzuri nilijaribu kufuatilia na kuhamasisha watu, na mwisho wa siku wakaja.
Zamani tulikuwa tunaogopa, tulikuwa tunajua watu wa ushirika wanadhulumu pesa, lakini tangia hapa tuone mnada wa kwanza jinsi walivyotufanyia hapa, tunalipa fedha zetu vizuri sana.
Bado elimu haijafika kwetu sisi kule tuelewe mpaka saizi, labda mfano kwenye mfumo huku kwenye hii stakabadhi ghalani dengu inauzwa shilingi ngapi kwa kilo. Habari zinazoenea kule ni habari za madalali, kiasi kwamba ukipeleka mzigo kwenye store unadhulumiwa, unaweza kumaliza miaka 3 haujapewa hela. Kwenye store wenyewe wananunua 1600, kwa sisi tunaofuata huku, yani in short kwa kweli kwamba bado hatujaelewa.
Je, mfumo huo una manufaa yoyote kwa uuzaji wa mazao yao tofauti na awali walivyokuwa wakiuza kwa wafanyabiashara mtaani?
Dengu yetu ilikuwa inanunuliwa bei ndogo, tulikuwa tunauza mpaka 1400. Lakini hapo walipoanza kununua dengu tumeuza 1970 mnada wa kwanza.
Mfumo wa stakabadhi ghalani hutekelezwa chini ya AMCOS, lakini kila ghala lina msimamizi wa ghala hilo. Hawa hapa mwenyekiti wa AMCOS halmashauri ya Itigi na msimamizi wa ghala la Utemini Itigi, ghala kuu la halmashauri ya Itigi na Manyoni, wakieleza changamoto wanazokutana nazo wakati wa kutekeleza mfumo huo wa stakabadhi ghalani.
Changamoto ambazo tunazo kwenye mfumo ni kwamba bado kaelimu kale ka usafi akaja waingia vizuri, lakini kadiri tunavyoenda naona mzigo unakuja ukiwa msafi. Na waombeni wajitahidi kusafisha mzigo uje msafi, ili kusudi niwe na uwezo kwa wiki moja niwe napitisha minada hii miwili.
Tunawapa elimu kwa sababu tuna usafiri wa magari, lakini yanazunguka ndani ya kilomita 20. Wakulima wadogo wadogo wanakuwa wanagunia labda 10, anahitaji kuleta hapa, usafiri ndio unakuwa unamsumbua yeye, akiwaza nyuma kwamba mimi nilikuwa nikiweka dengu yangu pale nyumbani, anakuja mnunuzi ananinunulia. Hizi gharama zingine za usafirishaji kuleta huku zilikuwa zina hana yeye, lakini hicho ndio kinawasumbua.
Moja ya lengo la kutekeleza mfumo huu ni halmashauri husika kujipatia mapato ambayo awali yalikuwa yakitoroshwa na madalali wanaokwenda kulangua mtaani. Hapa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Itigi akizungumza katika kikao maalum cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, anathibitisha kukusanya mapato katika minada iliyofanyika katika ghala hilo.
Kupitia mfumo huu tulionao sasa, kwa minada mitatu peke yake, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Itigi tayari tumekusanya zaidi ya milioni 160 kupitia minada hii mitatu.